Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, bonyeza sehemu nyekundu subscribe. Bwana, klabu ya Simba imetua huko Gaborone, Botswana. Klabu hiyo ambayo imepokelewa kwa bashasha kwelikweli na mashabiki wake. Hii ni timu ya tano kwa ubora barani Afrika, hivyo kila pembe ya Afrika, kila kona ya Afrika ina mashabiki wake. Hata huko Botswana shangwe lilikuwa kubwa kwelikweli katika airport. Hivyo wanasimba wenyewe wanajiimarisha na mechi yao ya Jumamosi dhidi ya Gaborone United. Mechi hiyo wanasema ni mechi muhimu kwelikweli, ni mechi ambayo itaamua hatima yao, mechi hiyo ambayo itaamua hatima yao kiupande wa pili, kwa sababu wakishinda huko Botswana, wakija nyumbani ni wanamalizia tu mechi kiulaini, kwa sababu kwa Mkapa kama unavyojua hajawahi kutoka mtu, kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu. Hivyo ndio maana wenyewe wanaamini kwamba wakishinda huko, wakija huku ni mchekea tu, wakija huku wanatwanga tu maji kwenye kinu, unajua hakuna chochote kinachoweza kutokea. Eh bwana, hao ni wanasimba, hao ni runyasi bwana. Wenyewe wanaamini kwamba hawawezi kufanya dharau yoyote katika mechi hiyo, kwa sababu mechi yao dhidi ya Jwaneng Galaxy na kutoka kwa Botswana waliwadharau Jwaneng, hivyo iliwatokea puani, wakatolewa kuingia katika kombe la shirikisho. Lakini msimu huu hawako tayari kufanya dharau yoyote. Msimu huu wamejiandaa kwelikweli, hata usajili wao ni usajili kwa ajili ya klabu bingwa, ni usajili kwa ajili ya nusu fainali au fainali kabisa. Ahmed Ally anasema timu yao ni timu bora kwa sababu kila mtu anajua Simba ni timu ya tano kwa ubora Afrika, hivyo huwezi linganisha na Gaborone ambayo hata ukitafuta kwenye renki za kafu huwezi kuiona iko wapi. Lakini Simba haina haja ya kusumbuka, haina haja ya kupepesa macho, haina haja ya kuhesabu vidole. Simba ni ya tano bwana. Hii ni timu kubwa barani Afrika. Hii ni timu ambayo inacheza soka safi. Hii ni timu ambayo msimu huu imepania kwelikweli. Msimu huu wana Simba jiandaeni kwa kupata raha. Huyu ni Ahmed Ally. E bwana we, ili wa kwanza kupata habari za michezo ya burudani, bonyeza sehemu nyekundu subscribe.